Kuna wengine wanasomo kidogo, lakini wengine wako vizuri sana. Lakini nikisema hello unasema yes. Mimi ndio kauli mbiu yangu eh.
Ila wapeleke peleke mwalimu, ila maswali yasiwepo kule, tayari simu zimeanza.
Sawa. Kama nilivyosema, mimi naitwa Mwalimu Deo, Mwalimu Deogratias Yagomba, ni mwalimu wa ujasiriamali. Lakini vile vile pia niwakumbushe kwa wale ambao sasa hivi teknolojia imeongezeka kidogo, kwa wale ambao wanaweza kuingia upande wa YouTube, na tena tukisikizana vizuri ingekuwa zaidi vizuri, kwa sababu
Jamani, mtakaposikiliza ndo tutamaliza, tutaokoa muda wetu, si ndio jamani?
wale ambao wana simu za kupepia sasa zile wanasema smartphone. Tena ungesaidia kama waheshimiwa, ningepata kwa sababu kuna ubao hata kachaki hata kuwili kamoja hivi itanisaidia kidogo. Kwa wale ambao wana simu za kupepesa kupia sasa hivi wanasema smartphone, na unaweza kuingia, kuna mtandao mmoja unaitwa YouTube. Kuna masomo huwa anayaweka mle. Kuna TV yangu nimesema na TV nimeanzisha huko kwa masomo mengi ya kuhusu ufugaji, mambo mengi sana, utengenezaji mbatiki, si makorokoro, kutengeneza sabuni za mche, si za maji, sijui yaani si mishumaa, si mafuta ya mgando, si malotion, si yote yanapatikana huko kwa wale ambao wataweza. Kwa hiyo la kwanza niseme tu kwamba nitoe shukrani za dhati kwa waheshimiwa madiwani ambao na waheshimiwa wote mnaona mbele hapa, madiwani wenu hapa wote na viongozi wote wa hapa wameweza kuwezesha kufikia hapa, lakini vile vile pia shukrani za dhati sana pia ziende kwa mheshimiwa mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Munde Tambwe. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, jamani, tupige makofi hata kumsifu mheshimiwa, kwa sababu bila yeye asingeweza kufika hapa. Hello? Yes. Hello? Yes. Naam kaka. Samahani kwa darasani kidogo. Umeshika mzigo eh? Basi utaiacha mzigo hapo. Sawa. Hapo hapo ukaliwa.
Sio mbali, pale vibanda vyao,
Umesema utaacha
vibanda vyao
kwenye kibanda vyenu hapo vya nani, vya basi.
vya tiketi.
Vya tiketi. Duka la mikate
Hapo rahisi.
kwa Shabani, basi ana shida ataipata hapo.
Tunapitia tu.
Samahani kidogo, kuko na mizigo ambayo kwa ajili ya masomo kama nyinyi hii ilichelewa kurudi. Kwa hiyo jamani, masomo mengine ambayo mngeyapata lakini mtaweza kupata kwa sababu mizigo ilichelewa kidogo. Kwa hiyo naomba radhi kwa hilo. Kwa hiyo tunaendelea sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wote hawa ambao wamesababisha hapo tuweze kufika leo hii hapa. Tunataka kujifunza kwanza somo la kwanza leo hii, ufugaji wa kuku. Semeni ufugaji wa kuku. Kuna ufugaji wa kuku wa kisasa, kuna ufugaji wa kuku wa kienyeji, lakini wa kienyeji ndio Watanzania wengi sana tunafuga ufugaji wa kuku wa kienyeji. Lakini kuna aina za ufugaji tunazo. Tunafuga kweli, lakini hatujui ni aina gani za ufugaji. Sawa? Aina ya kwanza ufugaji inaitwa huria. Huria, semeni huria. Huria. Hii aina ya ufugaji huria ni aina ya ufugaji ambayo yenyewe kuku wako labda una banda ama una banda, una nyumba, kuku akiingia mle ndani na yeye anaingia ndani. Akitoka anaenda kuswako kutafuta chakula, akirudi jioni na yeye anaingia ndani. Kwa hiyo huna habari na chakula, huna habari na madawa. Umeshaelewa huo eh? Si ndio tunafuga kila siku? Huo ni ufugaji unaitwa huria. Kuna aina nyingine ya ufugaji. Halo? Yes. Halo? Yes. Kuna aina nyingine ya ufugaji inaitwa nusu huria. Nusu huria. Hii nusu huria, kwanza hii huria umeelewa eh? Haya, hapo pametosha. Nusu huria iko hivi.